Binti, hali yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba, vipi hali? Mbona uko hapo unasafiri au?
Nasubiri usafiri.
Hata sijui imekuwaje mpaka amechelewa namna hii. Sijui kapotea. Ah. Joyce?
Abe mama.
Hebu niletee simu yangu.
Alo?
Halo. Grace, uko wapi?
Nipo kituoni tayari nasubiria gari.
Ah. Unaniogopesha bwana. Sawa.
Ah, magari yanapita, tatizo yamejaa, yani hakuna hata pa kusimama. Ila naona mengine yapo yanakuja eh.
Sawa, sasa nisikilize. Tunatakiwa tuwasiliane mara kwa mara kwa sababu ndio mara ya kwanza jamani, mimi mpaka nimeanza kuogopa. Toka asubuhi mpaka saa hizi.
Hapana bwana, siwezi kupotea. Nafika muda sio mrefu.
Ah. Basi sawa. Ah, sawa. Ah.
Mama, kwani nani huyo?
Dadako huyu.
Dadangu yupi?
Mtoto wa mamako mkubwa.
Kwa hiyo anakuja.
Eh.
Hey. Sasa kwa hiyo unampa maelekezo yamepotea ama?
Sijui mwenye maana, naona na majibu mengi tu, mara gari sijui limefanyaje, mara sijui kufanyaje. Tuombe Mungu tu afike salama.
Ah, namsubiri kwa hamu sana nimuone.
Ah, unapenda mwenyewe.
Mm.
Ah, basi sawa. Atakuja.
Namalizia kuosha vyombo.
Ah, sawa.
Usinielewe vibaya. Mimi nakuona wewe naona kama nimepata nyota yako. Eh? Wallahi nasema tena.
Baba, si nimeshakwambia nasubiria usafiri. Unataka nini tena? Nasubiria usafiri unakuja, naenda nyumbani. Sitaki usumbufu.
Kwa hiyo unakuwa hivyo bibi? Pengine mgeni hapo ndio kukusaidia au kuna siku tutakutana tena hivi, eh? Tukajenga urafiki.
Unataka nikuitie mwizi?
Kwani nimefanya kosa gani kubwa bibi?
Aya, niache.
Eh?
Halo. Hey, Grace. Uko wapi? Unajua naogopa. Mimi sasa nisikilize, hebu tusikilizane kwanza, nisikilize. Sasa hizi ndio mida ya babako kurudi kazini. Sasa kama vipi uniambie uko wapi ili nimwambie babako akufuate, kwa sababu babako ndo anatoka kazini saa hizi. Ah, unanitisha bwana. Na hofu kwa sababu kwanza umechelewa. Pili, simu yako unaweza ukapigiwa inaita we kupokea sijui mpaka unajishauri. Mimi ndio hicho ninachoogopa. Ndio maana nakwambiaje, ukishafika, ukishuka uniambie. Nimpigie simu baba akufuate mje wote nyumbani. Ah, haya basi, sawa. Jamani.
Karibu mama.
Nashukuru.
Karibu sana. Karibu nyumbani mwanangu. Ehe. Lakini umechelewa sana. Imekuwaje?
Uko stendi kuna mzee huyo nimekutana naye. Yaani kwanza kuna vurugu huku, magari mengi huku, watu wengi wanapita pita, naye tena nikienda huku ananifuata, nikirudi huku ananifuata. He, mimi nikamwacha nikakimbia kwenye gari nikaondoka.
Aha, hii ndio Dar es Salaam mama. Hao ndio wazee wa Dar es Salaam. Wenyewe wanakuambia Dar es Salaam hakuna mzee. Uzee mwisho Chalinze. Kwa mama utayaona mengi tu hapa. Vipi dadangu?
Anaendelea vizuri ya jambo, japo ndo hivyo.
Wewe ni jicho lake. Yaani wewe ni jicho letu. Lazima iwe hivyo.
Sasa mama, nishakuwa mtu mzima hivi. Bado sana nataka nikae kule kule. Ah, niache bwana na mimi nitembee tembee nije mjini huku. Si ndio mama?
Hatukuruhusu kihivyo. Yaani utake tu utoke si tu haya. Hapana. Kokote unakokwenda unajua kwamba dada lazima anipigie simu, aniambie anatoka anaenda sehemu fulani. Tunakubaliana kwanza.
Jamani.
Utoke wakati wewe ndio jicho letu.
Mama wewe si uko hapa mjini unakuwa kama yeye tena kule mkoani kweli?
Tena hapa mjini ndo kuna vitabia vya ajabu, ndio kabisa, ndio kabisa.
Ila uko wapi wanapasema bichi, sijui wapi pengine kote uko nitaenda.
Utakwenda na mdogo wako, hata usio na haraka.
Mara magari naona magari yale kama ya blue blue hivi marefu hayo, unabaki kushangaa tu.
Mwendo kasi.
Mwendo kasi. Hayo. Nipeleke siku na mimi nikayapande.
Yaani uzunguke tu na gari.
Ndio, sasa kule mkoani hayapo. Si bora nije ni enjoy zangu huku mimi mjini.
Aya, basi sawa. Bichi utakwenda, magari ya mwendo kasi utapanda, utazurura unavyotaka.
Nitafurahi mimi bwana.
Basi sawa. Ngoja mimi nikaandae chakula maana muda si mrefu babako ataingia.
Haya, sawa.
Kwa hiyo jiandae hapa uoge, ubadilishe nguo na wewe uje sebuleni.
Sawa.
Aya.
Haya.
Weka chakula cha kutosha.
Ma kinatosha bwana.
Weka chakula cha kutosha. Huyo anayevaa majoho humu ndani shauri.
Hamjambo?
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu, vipi hali?
Pole na kazi, salama.
Sawa. Mbona kuna kelele vipi marhaba, hujambo?
Jambo.
Ah, si mwanao asiyependa kula huyu naye nani?
Ah, jamani. Ngoja nifike hapa moja kwa moja. Niko na njaa, wacha mchezo.
Vipi, mbona umechelewa sana? Tena unaonekana umechoka kweli kweli.
Ni kweli mke wangu. Haya yote uliyosema ni ya kweli, niko taabani hapa nilipo. Duniani sipo, hela wananitafuta. Lakini yote hayo wala hayatukani na kule kazini kwangu. Nimetoka kazini vizuri sana. Lakini leo kwenye kituo cha daladala ilikuwa ni hatari. Si watu wametokea wapi hao? Utafikiri majini. Kila dada ikija pale imejaa, dada ikija pale imejaa. Hapa nako wenyewe tumekaa tuko wengi kweli. Kwa unakimbilia dada hili unakuta limejaa una zako. Unakimbilia dada hili unakuta limejaa una zako pale. Yaani
Lakini hata hivyo yule mtoto wa dada tulikuwa tunamsubiri ameshafika.
Amekuja.
Yeah. Najua hautamkumbuka. Unakumbuka tulikwenda muda mrefu sana tulivyokwenda kwenye msiba kipindi kile?
Alikuwa bado mdogo.
Alikuwa mdogo sana.
Sasa yuko wapi?
Yuko ndani anajiandaa, akimaliza tunakuja kujumuika wote.
Nitamuona akija hapa.
Ah, sawa.
Tafuti hiyo. Tena na simu mpya atanunulia.
Ah, karibu.
Haya, asante.
Pakua.
Naomba kidogo niongee na simu. Sawa mke wangu.
Ah, sawa. Tutakula na simu. Haya, sawa.
Ina maana.
Subiri hapa nipige.
Jamani, taratibu. Chakula kinatakiwa kiheshimiwe. Pakua taratibu.
Sasa ndo nifokee wakati wa kula jamani.
Oh, nakufokea nakwambia ukweli.
Dada. Ndio umeoga mwaka mzima mpaka chakula tutataka tumalize.
Nimechelewesha.
Kuoga mwaka mzima.
Si unajua tena sisi wasichana mambo yetu.
Nipakulie.
Ongeza.
Oh, mama, sorry, naomba nikapokee simu mara moja.
Naweza kidogo. Ah, sawa. Lakini harakisha bwana.
Haya.
Hello. Bibi, vipi?
Nzuri, nilifika salama.
Aha, umefika salama eh? Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi kusikia hivyo. Vipi wewe, wenyeji wako umekupokea vizuri?
Eh.
Na samahani, hapo umefikia kwa nani? Au ndo nyumbani kwenu kwa kabisa kwa kila siku?
Hapa ni kwa mama mdogo.
Ah, kumbe kwa mamako mdogo.
Eh.
Aya, sawa. Na unafikiri utakaa kwa muda gani hapa? Au ndo umekuja kuhamia ambayo itakuwa furaha yangu mimi?
Nimekuja kutembea tu, nitakaa kama muda mrefu kidogo, kama miezi 3 hivi.
Ah, miezi mitatu mimi sio mbaya, asante sana. Mimi kwa upande wangu nimefurahi kwa kweli. Nimefurahi japokuwa ulinihenyesha kidogo pale. Maana kila nikifuata mtoto wa kike unakuwa mkali mpaka unataka kunitia polisi eh? Na sikuwa vizuri kipesa, ndio maana nikakupa hela ndogo nikajua zikusaidia kwa nauli tu. Sasa tuendelee kuwa marafiki hivyo.
Sawa.
Kama kuna chochote niambie. Kama kuna lolote niambie tu, aidha una shida ya kitu fulani au labda vocha zimekuishia, usiache kuniambia.
Sawa.
Na kama siku utaona unataka kutembea kujua vizuri mji wa Dar es Salaam, niambie. Utaniambia nije nikuchukue wapi? Nikuzungushe kidogo uone mandhari ya Dar es Salaam, uone watu wanavyostarehe.
Kwa sasa hivi ndo nimefika leo, bado mgeni, labda nikae hata kama wiki moja kwanza, niangalie angalie then nitakwambia.
Asante, nina faraja sana kwa kweli. Sawa, tutakuwa tunawasiliana kila muda na kila mkiwa na nafasi jioni nipigie au nibipu, mimi nitakuja kupigia asubuhi hivyo hivyo, usio na wasiwasi.
Haya.
Mimi nataka tuwe karibu kabisa, niwe wa kwako na wewe wangu, sawa? Haya, asante sana. Basi kila la heri. Pumzika, umetoka safari ndefu sana. Haya, asante.
Haya. Ukihitaji chochote nitakupa jamani. Mimi nianze kusuka.
Ah, pakua.
Umeshiba ndo uvivu wa kula.
Ha!
Vipi?
Mungu.
Kuna nini? Ha?